Kina mama hawa walifanya maandamano na kuelekea hadi nje ya mahakama ya Malindi wakilalamikia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia eneo hilo. Hii ni baada ya mvulana mdogo kulawitiwa, mara hii mtuhumiwa akiwa kiongozi wa dini.
Asubuhi mtoto ndio amenipasha, mtoto mdogo miaka 5 ambao ni mtoto wake mdogo. Akana mama kuna baba tukilala sisi angia na rumu, angia na angia kwa rumu na walala na mtoto lali wa kiume. Nilipomuuliza mtoto akaniambia kweli mama yafanya na ananipa pesa na ananiambia usimwambie mama, kwa mama nitakutapa.
Ni jambo ambapo lasikitisha sana kwa huyu ni kiongozi wa dini, ni ustadhi, na sisi ni wazazi. Watoto wetu lazima tumpelekee yeye. Kama leo atatuonesha mfano huu wa kuwaharibu watoto wetu, watoto wetu tutawapeleka wapi?
Wanataka haki itendeke kuhusiana na kesi hiyo na kupendekeza kuwa mswada ubuniwe kuhakikisha kuwa kesi kama hizo zinashughulikiwa ipasavyo tena kwa haraka.
Daktari ashatoa ushahidi kwa mtoto amefanyiwa, mama ametoa ushahidi kwa mtoto amefanyiwa, mtoto ametoa ushahidi kwa amefanyiwa. Kisha vipi atatukusanya Waislamu hewani, ashike kitabu cha Mwenyezi Mungu mbele ya msikiti, mbele ya watu, aape kwa hili tukio hakulifanya?
Na naamini ya kwamba koti yetu itatoa uamuzi, itamtetea mtoto na itahakikisha haki imepatikana kwa yule mtoto aliyodhulumiwa.
Kina mama hawa sasa wanawarai wakazi kuungana ili kupambana na visa hivyo vya ulawiti huko Malindi. Diana Kendi, QTV.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa huko Malindi wiki iliyopita, ambapo kina mama walikuja juu wakilalamika kwamba ulawiti umeongezeka na wanaotuhumiwa ni viongozi wa dini katika jamii. Na ili kuweza kujaribu kupata ufafanuzi na kuelewa hasa kinachomsukuma mtu kufanya vile na kujaribu kuanza maisha upya baada ya mtu kujikuta katika hali kama ile, wamejiunga nasi hapa studio. Kwanza ni Flora Kanyole, yeye ni mwasisi wa kituo cha New Sent kinachowasaidia wasichana ambao wamepitia ubakaji na wajaribu kuanza maisha yao upya. Pia amejiunga nasi Susan Gitau. Susan Gitau ni mshauri nasaha na mhadhiri wa saikolojia, kadhalika anahusika kwa karibu na jamii za wale wanaoishi katika mtaa wa mabanda wa Kiandutu, eneo la Thika, ambako madhila kama haya si jambo geni kwa wao kupitia. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo. Pengine nikianza na wewe Flora, ukiwaona kina mama wale wana kilio chao na watoto hasa kawaida tunasikia watoto wa kike sana wamebakwa, lakini wa kiume pia nao wanapitia tatizo kama hili. Na kama ulivyosikia kina mama wale wanalalamika kwamba wamechoka, wamefika mwisho, wanasikia hivi visa vimewachosha roho. Unahisi vipi ukisikia kitu kama kile?
Kuna hisia tofauti ambazo utazihisi. Kwanza ni hisia ya kutaka, yani unatamani hiki kitu hakingekuwa. Kwa maana ulawiti au ubakaji unanyang'anya mtu maisha yake. Unampokonya maisha yake, unampokonya raha yake. Na kwanza kama kwa ule mtoto unampokonya utoto wake na kumfanya mara akawa amechanganyikiwa, kwa maana hajijui ni mtoto tena ama ni mtu mzima, hajui unachomtendea ni kizuri au ni kibaya, ila anajua ni kibaya kwa maana kuna uchungu na ni kitu hataki. Ndio sababu nikatumia lile neno kupokonywa. Ninachohisi ni kwamba ndio nilikuwa ninapowatazama nahisi ndio wanahisi wanafaa kupewa haki zao. Lakini swali ninalojiuliza hata ninapofanya hii kazi ni haki gani unayompa mtu ambaye amedhulumiwa kijinsia ila kumwacha awe mzima? Kwa maana kuna vitu ukinyang'anya mtu huwezi kuvirejesha. Haviwezi kulipwa kwa ng'ombe, haviwezi kulipwa kwa pesa, haviwezi kulipwa kwa namna yoyote. Lakini kwa kweli haki inahitaji kutendeka ili wale wanaotenda lile jambo wawache, na wale pia ambao wamefanyiwa ama wametendewa wahisi kwamba kuna mtu ambaye anawalinda. Yeah.
Naam. Na ndilo jambo ambalo amelizungumzia hapa mtazamaji wetu mmoja Maureen Ashil Kapara anasema, Thelma, kuna jamii nyingi ambapo mtoto akirepiwa kesi wanamalizia nyumbani, sana sana kule ambako natokea. Mimi ni mshukiwa, mimi natokea mimi mshukiwa analipa fidia ya ng'ombe na mbuzi, alafu mwathiriwa anabaki bila kutendewa haki. Na Mofa Tokero anasema kuna wenye nchi na wananchi ambao wakibaka watoto wanaachiwa kwa dhamana na hapo hakuna haki. Ndivyo wanavyosema baadhi ya watazamaji wetu. Susan, pengine kwa mtazamo wa mtaalam wa kutoa ushauri nasaha, ndio kama alivyoeleza Flora, huwezi ukamlipa yule mwathiriwa, lakini tutamsaidia vipi angalau ajaribu kuishi maisha ya kawaida?
Nitamuunga mkono Flora venye amesema, huo umepokonya utu wake. Kama ni mtoto, utoto wake umeenda. Na ni kweli haya mambo katika Afrika inaendelea vile, huwezi pata katika nchi zingine ikiwa vile. Unatendea yule mtoto haki yake. Mambo ya makoti na majaji kujua hii mambo huwa inasaidia, na ninafurahi kwa wale ambao kama Flora na wengine wamejikakamua kufanya mtoto mwenye amebakwa, amefanyiwa ulawiti apate haki yake. Yangu ni kusema ushauri na saha ni lazima. Venye amesema Flora, unaweza pata ng'ombe, unaweza pata ile mali, yeah, fidia imelipwa, imepeanwa. Lakini yule mtoto ameachwa na pengo kubwa sana. Ama yule binadamu, tuwe mama awe ni mzee, kwa sababu sasa ubakaji, ulawiti umeenea kwa kila jinsia. Ni vizuri wapewe ushauri na saha. Pahali kwanza unakubali yale mambo yalitendeka. Maanake wengi wanakaa kama watoto, wanakaa miaka mingi. Maanake kama ni mtu ambaye unamwamini, unampenda, ni wa jamii, amekutendea haya, hata mtoto ajui aweke yale maneno aje kwa kujisema ama kuyaelezea wengine. Unapata kuna ile tunaita kutoamini, kutokubali ama denial. Inakaa miaka mingi sana kwa akili. Utakuta venye Flora amesema, mara nyingi utakuta tu ni mambo ambayo mtoto atatenda ambayo hauelewi kwa nini anatenda vile. Lakini sasa akiwa mkubwa, akishafika ile miaka ya 11, 12 hivyo sasa, unakuta sasa yale mambo yanaanza kurudi. Kwa sababu akili yake imefika pahali pa kuanza kuwaza kuwazua. Utakuta yule mtoto ameanza kupata shida. Na utakuta wengi wanaanza kama nilivyofanyiwa naweza fanya. Ndio tuweze kusimamia jamii, tuweze kulinda jamii, tunatakiwa tusiseme yale maneno yamemalizikia pale nyumbani. Hao watoto ama wale wamebakwa kufanyiwa ulawiti wanahitaji ushauri na saha.
Flora, hili ni jambo ambalo liko karibu sana na wewe. Ule ugumu uko wapi wa mtu kuweza kulizungumzia lile tukio lenyewe jinsi lilivyotokea? Maana ni kitu ambacho kinakurudisha nyuma hatua nyingi sana.
Jambo moja ambalo litafanya iwe ngumu, nikitumia neno ambalo Susan amelitumia, ni kwamba hautaki kukubali lile jambo lilikutendekea wewe. Jambo la pili ambalo litafanya utake kunyamaza ni kwamba ni nani atakaye kuamini? Mara nyingi hatuwaamini waathiriwa. Tunataka kuamini aliyetenda kile kitendo. Na ndio sababu mara nyingi huwa tunawalaumu waathiriwa badala ya kusympathize na wao na kutembea na wao. Ndio sababu utasikia mtu akiuliza alikuwa anaenda wapi, ilikuwa ni saa ngapi, alikuwa amevaa aje. Na maswali kama yale mimi huyajibu kwa kuuliza hivi. Na yule mtoto mdogo aliyebakwa na baba yake alikuwa amevaa vibaya, alikuwa ametembea usiku, alikuwa sehemu mbaya. So kwa kutoaminiwa. And then pia kuna neno nimekuwa nikitafuta sana, kwa maana nilijua tutakosa kulitumia lakini nimeshindwa. Ile stigmatization.
Unyanyapaa.
Unyanyapaa, thank you. Ule unyanyapaa unafanya pia mtu asitake kusema. Na ninaamini unaenda vizuri na kutoaminiwa pia. Kwa sababu kama hautaniamini basi utanifanya niwe na ule unyanyapaa. Kwa hivyo unaogopa. Jambo la tatu ambalo kwangu mimi lilikuwa ni kama ngumu zaidi ni kwamba ni jambo sikuwa tayari kwalo. Ni jambo sikukusudia litanitendekea. Ni kitu hukutaka lakini kimetendeka. Kwa hivyo wewe mwenyewe kwanza unakabiliana na uchungu na kukataa ile denial, na unashindwa ni kwa nini limenitendekea mimi. Kwa hivyo unaona heri kunyamaza. Na pia kwa sababu ya watu kutojua kuuliza maswali ama kutojua hali ya mtu, utakutana na mtu anakuuliza, wewe ni bikira? Kwa hivyo hilo swali unashindwa kulijibu kwanza, kwa maana hujui umwambie ndio au la, ingawa unajibu halisi, lakini hujui ukimwambia ukweli atachukuaje, na wewe mwenyewe hujakubali ile hali. Kwa hivyo hiyo inafanya unanyamaza. Unanyamaza kwa muda mrefu sana hadi wakati utakapofika labda wa kupona, na kupona pia ni safari ndefu.
Ni safari ndefu, naweza nikasema vile.
Naam, tusikilize kidogo. Kuna wasichana siku chache zilizopita walikuwa wanaelekea shuleni eneo la Murang'a, na wakati wa alfajiri ya asubuhi hiyo alitokea mwanamume mmoja ambaye alitaka kuwadhulumu na kuwabaka wakati wakiwa safarini. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakielezea.
Nilikuwa naenda shule 6 ilikuwa imebakisha dakika 15. Tukiteremka hivyo tukaona mtu nyuma yetu alikuwa anatufuata. Nikaambia huyu Lilian turudi. Kuangalia nyuma akajifanya anaingia nyumba nyingine hapo. Tukateremka. Akakuja hii side nyingine, tukikuja hii side anakuja hii. Tulikuwa tumeshikana mikono. Akaturusha tukaanguka kwa mtaro. Tukipiga duru anatunyonga. Akaanza kuambia ataturape na atako na ukimwi.
Sasa zenye alikuwa anashika pressure, mi nikatokea hapo na nikaenda nikaita kwa baba Joseph. Sasa na yeye akakam.
Sasa nilipofika karibu na huyu jamaa akanisikia, akajaribu kutoroka, ndio na mimi nikamlukia. Sasa na huyu msichana alikuwa amelalia, akapata nafasi ya kutoroka, akaondoka.
Eventually the assailant was arrested, and right now he's with us here. He has not been a very good person. There before he had been arrested. He has been in jail for quite some time. Previously he had been arrested of misusing somebody's cow. Thereafter he was released.
Naam, Susan, umesikia hayo maelezo ya chifu na wakazi kwamba huyu mtu kidogo alikuwa hayuko sawa.
Nyumba kumi naona yafanya kazi pale, na asanti kwa Josephat Kang'ethe kwa kuwa alikuwa pale kwa wakati ufaao. Umesikia venye amesema huyu mtu ameshikwa na mambo mengine mengi mengi kama hata kudhulumu ng'ombe. Aha. Sasa huyu mtu ni mgonjwa, amepungukiwa na akili. Mtu kama yule, jamii yoyote inatakiwa imjue, imtambue.
Naam.
Na yule chief kama anajua yale mambo, watu wajue, kwa sababu wale watoto na ilikuwa haikuwa usiku, tunaweza sema ilikuwa wapi, asubuhi wanaenda shule.
Kwa asubuhi.
Ni vizuri watu wajue that hao watu tuko na wao katika jamii. Na ndio hao watu hawatakiwi kukaa na ile jamii kawaida. Siku hizi nasema kama tungekuwa na mpangilio sawa sawa katika serikali yetu, tujue wale watu wako na upungufu wa akili, wanatakiwa kutengwa, wasaidiwe kimawazo na pia wasaidiwe, maanake wao ni wagonjwa. Pia wagonjwa hawatakiwi wadhulumu ambao si wagonjwa, na hasa watoto. Sasa mimi hapa nasema serikali kuna kazi. Na Thelma, mimi sitanyamaza. Hata saa hii hatuna bodi ya wanashauri ambao wangekuwa wametoshea kukua pale mashinani. Kwa sababu naona mimi nasaidia tu ile kijiji. Maanake haya mambo niliyaona nikikuwa mdogo, nikikuwa mkubwa, hata saa hii maripoti wanapata. Lakini kijiji kidogo tu ndio mimi naweza kusaidia. Na nikujitolea, nilikwambia. Kwa nini serikali haijali maslahi ya watoto wetu? Huyu inaniuma. Maanake kuna watu ambao kuna ustadi wa kufanya ile kazi. Ndio unaweza watambulia huyu mtu ni mtu wa kutengwa kando, awekwe kwa community. Na siku hizi kuna ile therapeutic community model, wawekwe, watengwe, wasaidiwe. Ndio mtu akiwa amevunja sheria leo, siku ingine awekwe ndani kabisa. Jela ni wale watu ambao hawawezi kaa tena watu wa kawaida. Wale watu wanatakiwa wasaidiwe kabisa. Watoto kwanza. Watoto wasaidiwe.
Na Flora, wasichana wanapokuja kwako unawasaidia vipi? Kwanza unawapata katika hali gani ndio uwape usaidizi?
Tulipoanza wasichana wengi walikuwa mtaani, walikuwa sokoni. Walikuwa wanadhulumiwa kule sokoni na wanaume tofauti, wengine wamevuta bangi, wengine wanaume wa kawaida, wengine watu tu wako sawa. Nilitizama wasichana 6 mwanzo kwa muda wa karibu mwaka mmoja. Kwa maana nilikuwa nafanya mradi wa kina mama. Na nikifanya ule mradi wa kina mama niliofanya kwa muda wa miezi 6 ya kwanza, mimi nikawa nawaambia moyo wangu ni kuona kwamba jamii imepona kutokana na masuala ya ubakaji na kunajisi watoto wadogo na hata mtu yeyote yule. Kwa hivyo wale wamama kwanza wakawa wanashtuka, unataka tuongee? Unaanza kuona wananongonezana, unakumbuka mtoto wa fulani, unajua mtoto wa fulani, na wamenyamazia. Kwa hivyo nikawaambia, nakumbuka mama mmoja akiniuliza kwa kikao, kwa hivyo unataka tu shout, tupige kelele? Nikamwambia ndio, tunapaswa kupiga kelele. Na mama mmoja ambaye alikuwa Ame benefit kutoka na ule mradi ambao nilikuwa nafanya. Kaniambia basi kuna wasichana hapa sokoni ambao huwa wanabakwa na wavuta bangi na watu wengine wadogo.
Mhm.
Walikuwa hawana chakula, kwa hivyo wanakutana na mtu anawanunulia mandazi ya shilingi 5, wanaenda kulala na yeye.
Mhm.
Wengine walikuwa manyumbani wanafukuzwa na mama yao, na wengine nakumbuka mmoja mama yao ndiye aliyekuwa analeta mwanaume anamlazimisha alale na yule mtoto.
Mhm.
Kwa hivyo ili kuhepa, wanaenda kulala pale sokoni kwa mchanga ya changarawe ambayo imewekwa pale kutarajia mnunuzi ama jambo kama lile. Kwa hivyo wanaenda wanaingia kwa ule mchanga, wamekuja na mwanaume labda amewanunulia mandazi au chakula tu ya shilingi 10, 20, kisha analala na wao pale kwa mchanga, wanajiingiza kwa ule mchanga, wanajifukiza, wanajifunika hadi kwa kichwa. Kwa hivyo wanabakisha tu kichwa peke yake ili wapate joto ya mchanga, walale hadi asubuhi. Kwa hivyo wale watoto hata baada ya miezi 6 ule mradi wa kina mama, ni tukawa tunawasiliana, wananiambia kuna wale watoto bado wako hapa, nawaambia ndakuja tu, ni hela sijapata.
Mm.
Hadi mwaka jana mwezi Juni ukianza, nikauliza wale watoto bado wako pale, wakaniambia naam, ndio nilikuwa nimewaona.
Mhm.
Kwa hivyo nikaenda pale nikatembea na wao usiku, nawapata wanarukaruka, wengine wameteswa na mama yao, wamechomwa miguu, wamefungwa miguu, na wakiwa pale walipofungiwa ndio wanakuja kubakiwa. Kwa hivyo wakawa ni kama wanazoea la maisha ya unajua maisha ya mtaani, wako mtaani na wanazoea mwanaume tu ndiye anaweza kunipa chakula.
Mm.
Kwa hivyo wale wasichana nawapata kule mitaani wengi.
Naam. Sasa unawapa usaidizi gani pindi atakapofika, atakapokubali kwenda na wewe? Mhm.
Akisha kubali, jambo nililolifanya la kwanza ni kwamba niliwapeleka shule.
Mhm.
Wengine wajaenda shule wakiwa hata miaka 11, 12.
Mhm.
Sasa ndio wanafurahia kwamba mtu anajua kuandika jina lake na kufanya mambo kadhaa.
Mhm.
Kwa hivyo jambo la kwanza lilikuwa ni kuwapeleka shuleni.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili ambalo sikulianza mara tu nilipoanza ule mradi, ilikuwa ni tuliwapa chakula cha mchana peke yake, lakini tukaona wakirudi kule tuliko kuwa tumepanga kama nyumbani, wanarudi mitaani tu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo sasa nikawapa chakula cha mchana na usiku na asubuhi.
Mhm. Na ni mradi unaendelea wa kuwapa chakula.
Ni mradi kwa hivyo na tukawapa sehemu ya kukaa, nyumba.
Mhm.
Nimewakodishia nyumba pahali ambapo wako. Kwa hivyo sasa wako nyumbani.
Mhm. Mhm.
Hapo ndipo wanarudi nyumbani wakitoka shule, ndipo wanakula, ndipo wanavaa, wananiita mama yani.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo nimewapa maisha ya kinyumbani pale.
Mhm. Mhm. Sentensi ya mwisho, Susan.
Usalama wa watoto lazima tuzingatie kama serikali, kama jamii, chief, wanashauri, tusigoje kupewa kazi na serikali ili tusaidie.
Mhm. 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 Mhm.
Hasa watoto wetu tunajua ni taifa letu la kesho.
Mhm. Shukran sana. Ni Susan Gitau. Susan Gitau ni mshauri na saa kadhalika amejiunga nasi Flora Kanyole, yeye ni mwasisi wa kituo cha New Cent, anawasaidia wasichana kuanza maisha upya baada ya kujikuta katika hali ya ubakaji na maovu mengine katika jamii. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.